Ivan, mimi nataka kufahamu kwamba changamoto kubwa ambazo wewe kama director wa Bongo umekuwa ukiziona kwa madirector wenzako, yaani mnapokuwa mnafanya kazi, let's say wewe labda unafanya kazi na Darasa, alafu director fulani kafanya naye kazi hivi, kuna ego fulani ambayo mnakuwa mnawekeana kwamba mtu anatamani, yani wewe unaumia ukiona msanii ambaye ulifanya naye kazi kaenda kwa director mwingine?
Ah, mi waga mi siumii, kwa ila nachoamini ni kwamba mpaka kwenda kwa director mwingine, maybe anahitaji kupata test nyingine ya kazi yake. So mimi kwangu na waga na take kwamba ni kawaida. Yani waga sinaga ile kwanza kusema eti "Eh, hapa mbona moyo wangu umeumia, kwani kaenda kufanya kazi kwa mtu yule." Unaona, na huwa mimi sina mkataba na msanii yoyote kwamba yeye atafanya kazi na mimi tu katika maisha yake yote, hapana. But tunafanya kazi sometime we are kama family, lakini ananilipa, namtolea product ambayo ni nzuri. Maybe inawezekana pia naye kwenda kufanya kazi na mtu mwingine, either labda mimi ratiba yangu inakuwa sio, naye ashapanga tofauti na vile alivyokuwa anahitajika yeye kufanya, so yeah, inakuwa hivyo.
Lakini wewe unaonaje kwa madirector wengine? Kuna madirector ambao wako signed na wasanii wao.
Alafu hiyo mbaya sasa, yani hiyo haitakiwi, yani kuonea wivu, tutakuwa tufiki mbele sasa. Unaona wewe unaona kabisa wewe kiwango chako wewe kimefeli sasa, kimeisha. Unaona eti kisa kwa sababu tu mshikaji au artist au dada anafanya kazi sana na wewe, afu mwisho wa siku kakukimbia kaenda kufanya kazi na mtu mwingine, unaanza kuumia. Hapana, hiyo sio hapa, tutafika mbali. Cha msingi tu ni nini? Ni ile tu kujiamini na kile ambacho nakifanya, na msanii anapotoka kwenda kwa mtu mwingine, ina maana Mungu amempa riziki ya huyo mtu mwingine kuendelea kufanya hiyo kazi. Yeah.
Madirector ambao wanawahold wasanii kufanya nao mkataba, kuna haja ya kuwaachia kutesti kwa madirector wengine?
Sijui hiyo ni nani yao sasa wao wenyewe, lakini ni vizuri, mi naona ni vizuri.
Ni vizuri msanii kuwa na mikono mingi ya madirector.
Ni vizuri kuwa nani artist kuwa na test tofauti tofauti. Unaona kama ule, nikwambie kitu, unaona ule Danzak yule. Danzak yule bwana yule ana akili sana yule.
Okay.
Yule afanye na director mmoja, unajua. Yule anachanganya test tofauti tofauti.
Ni msanii wako.
Sasa sio msanii wangu, lakini yani ni mshikaji tu ambaye namfuatilia sana, lakini the way kitu ambacho anakifanya, yani unaona kabisa huyu yuko serious na kazi yake.
Wasanii wanatakiwa wabadilishe madirector.
Yani badilisheni madirector, yani njoo kwa Ivan hapa, piga dude moja, toka hapa piga sehemu nyingine pia. Kizazi tu.
Una namba ya huyo Danza?